Kevin, unaamua kudhihirisha sasa dharau iliyokithiri. Unaamua kuwatoa malaya zako huko na kuwaleta ndani.
Hapana Angel. Sio hivyo unavyofikiria.
Umevuka mipaka sasa. Endelea.
Angel. Haya. Naona umefurahi sasa kilichotokea, si ndio? Umefurahi kuiweka ndoa yangu matatani. Nilikwambia hapa usije. Dami, naomba uondoke.
Lakini sio kwa ubaya.
Hakuna cha lakini. Naomba uondoke. Ondoka bwana, ondoka. Mtu gani unakuwa king'ang'anizi, uelewi ukiambiwa.
Why me? Why me? Ah, why me?
Ehe. Haya, niambie ni shida gani hiyo ambayo umeshindwa kuongelea ofisini mpaka ukaniitia mahali hapa?
Ina maana Kelvin, lililotokea juzi pale kwako unaona ni kawaida, si ndio?
Au ulilionaje lile? Mke wangu kukukuta mazingira ya nyumbani. Hivi kwako iko sawa?
Nililiona ni kawaida kwa sababu nakupenda.
Hivi Dami, we ni chizi eh? We ni kichaa. Umezuzuka, umeweuka na mapenzi, si ndio?
Ndio.
Ndio nazibukia eh?
Yeah. Nimeweuka kwa ajili yako. Kevin, nakupenda.
Mimi sikupendi. Utalazimishaje mimi kuwa na wewe? Nilishakwambia mimi nina mtu wangu na sihitaji mahusiano mengine tena na wewe. Bado mbona bado unaforce mambo?
Ni kweli Kevin, nimechanganyikiwa na mapenzi kwa ajili yako, kwa sababu nakupenda na hutaki kunielewa. Hivi nikwambie mara ngapi kwamba mimi nakupenda? Na kwa nini hujali hisia zangu Kevin?
Hazipo kwako, nitajali vipi? Sina hisia na wewe.
Sasa sikia, Tilipui, niko serious kupambania mapenzi yangu kwako. Niko tayari kufanya lolote na niko tayari kukuharibia kwa huyo unayemwita mke wako na hata kazini unakofanya na hata ndugu zako.
Hi? Hivi wewe unanitisha mimi? Wewe ushawahi mtu mzima anatishiwa nyao? Nisikilize. Umeshaambiwa hupendwi.
Kwa hiyo usifosi mambo, usilazimishe. Bwana, wewe chukua time yako na mimi nichukue time yangu. Na iwe mara ya kwanza na ya mwisho kunipigia pigia simu zako ambazo hazina msingi wowote ule. Tuheshimiane.
Sawa, ngoja inyeshe tuone panapovuja.
We nenda bwana, we inyeshe inyeshe mara ngapi? Ishanyesha tayari na tushaona panapovuja kama poti. Utanitishia mimi leo wewe?
Nimesubutu kufanya unachotaka saa umenisala ni kama kina cha mapenzi jalala umenisahau.
Hafiz.
Naam boss.
Nimekuita hapa kuna issue nataka tuongee. Kuna kazi nataka ufanye. Ila kwa sasa ngoja kwanza nikafanye uchunguzi kwenye ile familia. Nijue tunaanzia wapi.
Hiyo halina shida boss. Wewe fanya uchunguzi utaniambia nianzie wapi.
Sawa. Nakuamini na ndio maana nimeamua kukupa wewe hii kazi. Sasa usiniangushe.
Na mimi nikutoe hofu. Nitafanya kazi yako ipasavyo.
Sawa, unaweza ukaenda.
Nimesubutu kufanya unachotaka saa umenisala ni kama kina cha mapenzi jalala umenisahau. Shida nini huku matatizo? Oh, kazini.
Angel, mbona nikwambia uniamshe mapema na nimechelewa namna hii?
Nimekuamsha muda mrefu tu ukasema utaamka. Nimekuacha.
Okay, sawa.
Nimesubutu kufanya unachotaka saa umenisala ni kama kina cha mapenzi jalala umenisahau. Shida nini huku matatizo? Oh, kazini, nyumbani, sijui nini chanzo.
Honey,